Tanzania ni moja ya nchi inayopatikana ukanda wa Afrika Mashariki. Lugha rasmi ya taifa hili ni Kiswahili, kinachounganisha makabila takribani 125. Wasandawe, Waburunge na Warangi ni baadhi ya makabila yanayoishi kwenye misitu ya Nyandakame katika wilaya ya Kondoa na wilaya ya Chemba mkoani Dodoma. Eneo kubwa la ardhi takribani hekta 125,000, sawa na asilimia 10 ya eneo lote la wilaya ya Kondoa lenye hekta 1,256,000, lilikuwa limeharibiwa sana kiasi cha kushindwa kutumika katika shughuli yoyote ya uzalishaji, hasa katika kipindi cha miaka ya 1940 mpaka 1970. Uharibifu huo ulitokana na sababu mbalimbali zikiwemo ukataji miti kwa ajili ya kuongeza maeneo ya kilimo, kupata kuni za kuendeshea treni zilizokuwa zikitumia mvuke, yani steam engines, kufukuza mbung'o kati ya 1927 hadi mwaka 1952, uchomaji wa moto hovyo pamoja na mifugo mingi katika eneo dogo, wakati wastani ulikuwa ni mifugo 12 kwa kilomita square. Wenyewe walikuwa na mifugo 47 kwa kilomita square, sawa na zaidi ya asilimia 240. Matokeo ya kazi iliyofanywa na serikali ya Tanzania katika eneo la kuongoa ardhi na shughuli za ufugaji nyuki katika baadhi ya maeneo ya misitu ya Nyandakame.
Kwa muda mrefu serikali ilikuwa inafuatilia kwa karibu kuona jinsi gani wananchi wanaoishi katika maeneo ya Nyandakame wanaweza kuboresha maeneo yao, lakini pia kuwa na miradi ambayo itawasaidia kupata kama chanzo cha chakula, lakini pia miradi rafiki ya kuhifadhi ardhi. Kuanzia mwaka 1973 mpaka 1995 kulikuwa na mradi mkubwa wa kuongoa ardhi na ulifahamika kama Hifadhi ya Ardhi Dodoma. Lakini pia sambamba na mradi huu ulikuwepo mradi mwingine wa ufugaji nyuki ambao wenyewe ulikwenda nje kidogo na eneo la Kondoa kwa maana ya mkoa wa Dodoma, ulikwenda mkoa wa Tanga, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Singida.
Mradi wa Hifadhi Ardhi Dodoma HADO ulifadhiliwa na serikali ya Sweden kupitia shirika lake la SIDA, ulioanzishwa kwa malengo ya kuhifadhi na kuongoa ardhi iliyoharibiwa kutokana na uharibifu wa misitu na kusababisha mmomonyoko wa udongo katika wilaya ya Kondoa.
Eneo lingine ni wilaya ya Mpwapwa, wilaya ya Dodoma vijijini, eneo la Mvumi, lakini pia na Dodoma mji. Eneo la wilaya ya Kondoa liliathirika sana kwa mmomonyoko wa ardhi kiasi cha kwamba ardhi yake ilishindwa kutumika katika uzalishaji wa chakula. Katika miaka hiyo ya 70, mkoa wa Dodoma na hasa jamii ya watu wa Kondoa ilikuwa inapata tatizo la njaa mara kwa mara. Kwa hiyo serikali ikaona kuwa na suluhu ya kudumu ni kuanzisha huu mradi ili kuboresha ardhi ili wananchi waweze kujipatia mazao ya chakula wao wenyewe. Kwa mradi huu ulianzishwa na makao makuu yalikuwa Kondoa.
Wilaya ya Kondoa ipo katika uwanda wa Nyandakame na inapata mvua ya wastani kuanzia milimita 400 hadi milimita 1000 kwa mwaka. Uoto wake kwa sehemu kubwa ni miti mifupi, woodland, bushland na grassland.
Wataalamu waliopewa kusimamia mradi huu walikuwa wanatoka idara ya misitu na nyuki, kwa sababu ilionekana moja ya njia ya kuharakisha kuongoa ardhi ni upandaji wa miti.
Hali ya msitu wa Chemchemu Ulikuwa una hali mbaya sana kwa sababu wananchi wengi walikuwa wanautumia kwa ajili ya kukata kuni.
Na wenyewe walivyofanya tathmini ya awali waliona katika wilaya nzima ya Kondoa ambayo ndio ilikuwa imeathirika sana, eneo la takribani hekta 125,000 lilikuwa ni eneo la kipaumbele. Walianza kutoa elimu kwa wananchi juu ya upandaji wa miti. Lakini la pili, waliona kwamba kuna haja ya kupunguza mifugo ili sasa wapate fursa ya ile eneo kuweka mikakati ya kupanda miti, lakini pia kuziba makorongo ambayo yalikuwa yametokea kutokana na mmomonyoko wa udongo.
Hakuna ng'ombe ya kukanyanga hapa.
Kile kitendo cha wataalamu kuondoa mifugo ili kuruhusu ardhi ianze kuotesha miti au majani yenyewe ilionekana kama vile kuwanyima haki wananchi kutumia mifugo yao, kwa sababu walilazimika hiyo mifugo ipelekwe eneo jingine, na wao walikuwa wanahitaji ile mifugo kwa ajili ya kupata mbolea katika kuboresha ardhi yao, lakini kupata chakula ikiwepo nyama na maziwa. Lakini pia mifugo ni sehemu mojawapo ya uchumi. Kuiweka mbali na wananchi, waliona kama wamenyimwa haki ya msingi kwa sababu wao ndio kacha yao kufuga mifugo, kwa hiyo wametengwa na mifugo yao. Kwa kitendo kile hawakukipenda.
Baadaye ndio wakarejea kuja kuona hali ya hewa imekuwa nzuri, ndio wakasema wapate ng'ombe hizi mbili za maziwa, tukapewa.
Jamii ya wananchi walikuwa wanaishi maeneo haya ni wafugaji, walianzisha pia demonstration plot ya malisho bora ambayo wangetumia kuwapa wananchi kupanda kwa ajili ya kulisha mifugo yao.
Mpaka sasa hivi sisi tunakamua hata maziwa na tukaanza kulima, kutengeneza mazingira yetu yakawa safi kabisa. Mpaka sasa hivi ndio mimi misitu unaona. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa na HADO iliyopita.
Katika mradi mkubwa kama huu ni vizuri kuanza kuwa engage wananchi, kuelezea tatizo na wenyewe wawe na nafasi ya kutoa mawazo yao kwamba ni jinsi gani wanaweza wakashiriki katika kutatua hilo tatizo.
Kijiji cha Haubi kilichopo eneo la Irangi, kata ya Haubi, wilaya ya Kondoa ni miongoni mwa vijiji vinavyonufaika na mradi wa hifadhi ardhi Dodoma. Wenyeji wa eneo hili ni kabila la Warangi na asili yao ni wawindaji, wakulima na wafugaji wa mifugo na nyuki. Kupitia mradi wa HADO walifundishwa mbinu mbalimbali za kukabiliana na uharibifu mkubwa wa mazingira. Serikali ilianzisha mashamba darasa ya miti na kuhamasisha wananchi kupanda na kutunza miti katika maeneo yao.
Maeneo hayo tunayoyahifadhi tunayatumia katika shughuli zetu za kimila, lakini pia tunalinda vyanzo vyetu vya maji ambavyo vyanzo hivi.
Baada ya mradi kuanza, kulifanyika tathmini. Tathmini ilionyesha kwamba waliweza kuongoa ardhi ya hekta 7,000 kati ya hekta 125,000.
Kwa jumla kuhusu HADO imefanya kazi sana. Miti hapa ilikuwa hata paka Kalamba, kuna Kalamba, kuna njia ya hapa ya kwenda huko, lakini siku hizi haipitiki mpaka upite mission vile ndio kaenda Kalamba. Msitu mkubwa sana.
Sasa hivi tuna miti na tuna mikorongo ilikuwa mingi, sasa imeziba.
Ilikuwa ni kazi kubwa na walifurahia, lakini bado waliona wana kazi kubwa iliyokuwa inawakabili.
HADO ilisimamia kuimarishwa kwa chemichemi kubwa ya maji moto ambayo ndiyo chanzo pekee cha maji kinachotegemewa na wananchi wanaoishi kwenye mji wa Kondoa.
HADO ilijaribu kuwashirikisha wananchi ili kuweza kuwapa elimu. Baada ya hapo tukajaribu kuwashirikisha na wananchi kwamba hata kwa yule mwananchi ambaye yuko ana uwezo wa kuweka mizinga yake hii anaweza akaweka kwa ajili ya kusaidia ulinzi vile vile. Wananchi tukawa tunashirikiana nao na mpaka hivi sasa kwa siku leo nayoongea hii ni kwamba wananchi tunashirikiana nao katika ulinzi.
Sisi tukiwa kama wakala wa huduma ya misitu Tanzania, jukumu letu ni kuhakikisha chemchemu hii itaendelea kudumu milele na milele,
kwa sababu msitu huu unaendelea kutupa faida sisi. Nasisitiza tuendelee kuulinda kwa nguvu na hali na mali kwa vizazi vijavyo navyo tuweze kuvirithisha.
Tumerisishwa Tuwarithishe. Chemchemu hii ina faida kubwa pia katika kuliletea taifa mapato, kwa kuwa kimekuwa ni chanzo cha shughuli za kitalii. Watalii watakaofika kuja kutembelea michoro ya miambani Kondoa Irangi wafike na hapa waweze kujionea namna gani tumehifadhi, namna gani maji yanatiririka mwaka mzima, na namna gani wanakondoa wanakula matunda yao kutokana na uhifadhi endelevu uliofanyika chini ya Wakala wa Huduma za Misitu na wanajamii kwa pamoja. Lakini pia tuna link na mapori ya akiba ambayo yanapatikana ndani ya wilaya yetu ya Kondoa.
Moja ya shughuli muhimu za kiuchumi zinazofanyika nchini Tanzania ni utalii, kutokana na nchi hii kubarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii. Hifadhi ya Chenene ambayo ndio mapafu ya jiji la Dodoma, pori la akiba Swagaswaga, pori la akiba Mkungunero na hifadhi za misitu ya Saranga, Irangi na Chemchem inasaidia sana uhifadhi na ekolojia ya maeneo haya.
Kupitia pori la akiba la Mkungunero ni eneo ambalo limekuwa likihifadhi wadudu wachavushaji, tunamaanisha nyuki. Kwa hiyo hata jamii ambayo imepakana na pori hili imekuwa ikinufaika kupitia shughuli za ufugaji nyuki. Lakini vile vile shughuli za utalii nazo zimekuwa zikifaidisha wananchi, kwa sababu ukifanya shughuli za uwindaji au shughuli za utalii, basi kumekuwa na asilimia ambayo inarejeshwa kwenye halmashauri husika. Lakini pia tunasapoti miradi mbalimbali ya kielimu, zahanati, lakini pia na kutoa misaada mbalimbali. Lakini vile vile jamii nayo kupitia hizi shughuli ambazo wamekuwa wakinufaika nazo, hata kilimo pia, uvunaji mzuri wa mazao unapatikana kwa sababu ya uwepo wa haya maeneo ya hifadhi. Lakini hawa wadudu ambao wachavushaji basi wanaenda kunufaisha hata shughuli za kilimo, uvunaji umekuwa mzuri. Kwa hiyo jamii imekuwa engaged, tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali kutoa elimu, lakini na kuwashirikisha kiasi kwamba wamekuwa wakishiriki katika kutunza na kuhifadhi pori hili, lakini vile vile rasilimali zote ambazo zimekuwa zikizunguka hifadhi hii ya Mkungunero.
Mwaka 1996 sehemu kubwa ya ardhi ilikuwa imerekebishwa na baadhi ya maeneo ya wakazi. Wakazi walianza kupata mavuno mengi kupitia maboresho yaliyofanywa na HADO, japo kulikuwa na changamoto.
Changamoto mojawapo ambayo ilitokea ni kwamba kutumia grader au machines katika kufanya restoration au kuongoa ardhi ni gharama kubwa, lakini pia ni slow process. Lakini la pili, ilionekana wananchi hawakushirikishwa wao wanafikiria nini kutatua changamoto iliyokuwa katika mazingira yao, isipokuwa ni wataalamu walikuja na maelekezo kwamba pandeni miti, otesheni majani, ondoeni mifugo. Sasa kile kitu wananchi hawakukipenda, ilionekana kwamba ni kitu cha wataalamu na sio kitu chetu.
Serikali kuu ilibidi kuingilia kati na kuhimiza serikali ya wilaya kutunga sheria ndogo ndogo za kusimamia utekelezaji wa hatua hizi na kutoa elimu juu ya umuhimu wa mradi.
Intervention hizi zinahitaji kipindi kirefu. Phase ya kwanza ya mradi wa HADO ilikuwa mwaka 1973 mpaka mwaka 86. Tathmini ilifanyika ikaonekana kunahitaji miaka mingine zaidi. Kwa phase ya pili ikaanza mpaka 1995. Kwa kadari ya miaka 22 waliweza kwa asilimia kubwa, karibu asilimia 60 ya lile eneo la hekta 125,000 kulifikia, na angalau mazingira yakawa ni mazuri kwa wananchi kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Taarifa zinaonyesha bado HADO haikufanikiwa kumaliza tatizo kwa kuwa kazi ilikuwa kubwa sana. Hivi sasa serikali kwa kupitia Wakala wa Misitu Tanzania TFS inaendelea na juhudi za upandaji miti sehemu mbalimbali na katika jiji la Dodoma kupitia programu inayojulikana kama Dodoma ya Kijani. Kondoa ndiko yalipo makao makuu ya mradi wa hifadhi ardhi Dodoma. HADO ilianzishwa mwaka 1973. Kituo hiki kilitumika kusimamia miradi mikubwa miwili.
Mradi wa HADO ambao lengo lake kuu lilikuwa ni kuongoa maeneo yaliyoharibika, na mradi wa pili ulijulikana kwa jina la mradi wa ufugaji nyuki katika maeneo ya Nyanda Kame ili kuendelea kuhifadhi maeneo ambayo hayajaharibiwa. Mnamo mwaka 2012 2013, serikali chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ilianzisha Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kwa lengo la kuongeza tija katika maendeleo ya sekta ya misitu na nyuki. Mradi wa Nyanda Kame ulifanya kazi katika tarafa tatu: tarafa ya Kwamtoro, tarafa ya Farkwa na tarafa ya Goima.
Vijiji vyote hivyo ambavyo vinapatikana hizo tarafa viweza kunufaika na huo mradi.
Mradi huu wa Nyanda Kame wa ufugaji nyuki makao yake makuu yalikuwa Kondoa, lakini serikali iliona isiwe Kondoa peke yake, ikaenda pia na wilaya nyingine za jirani, Singida, Manyoni, Tanga, Handeni pamoja na Kibondo mkoa wa Kigoma.
Jamii husika walikuwa wanategemea ufugaji nyuki wa kiasili kwa maana wa kutumia mizinga ya magome. Wakati huo huo bado wanategemea asali kutoka kwenye mapango na kwenye miti, kiasi kwamba hata zana zao walikuwa wanatumia wakati wanafanya shughuli zao za uvunaji, hasa kipindi cha uvunaji, sana sana vifaa walikuwa wanatumia kwa vifaa duni, kiasi kwamba kwa muda mwingine kama mtu alikuwa hayuko makini unasababisha vyanzo vya moto kwenye misitu kwa ujumla, kwa sababu wao walikuwa wanategemea wanatumia vizinga, hawatumii zana za kisasa.
Walianzisha shamba darasa katika eneo la Kwamtoro, iliwekwa mizinga pale na hizi jamii wakawa wanaletwa wanafundishwa ufugaji wa nyuki wa kisasa.
Kwa mfano, hii asali imetengeneza kama povu huku juu. Hii asali si kwamba imeharibika, hii asali ni nzuri, ila kilichotokea hii povu tunasema kwa lugha nyingine ni kama sinda. Yaani asali inapokuwa imechujwa, inatakiwa ikishachujwa kutoka kwenye ndoo, inatakiwa ikae kwenye jaba kubwa. Ile jaba angalau inatakiwa ile asali itulie sio chini ya masaa 24, ili uchafu wote, ile miguu ya nyuki au kama kuna chavua, yale maua maua yamebaki mle, basi yote yaje yakae juu. Yakishakaa juu, na lile jaba linatakiwa liwe na koki chini yake, na ile koki sio koki hizi za kawaida za kupitisha maji. Zile koki zinatakiwa ziwe koki inaitwa honey gate, na zinapatikana kwenye maduka ambayo vifaa wanavyouza vifaa vya ufugaji nyuki.
Watu tukapata elimu, tukagundua kumbe asali yetu ilikuwa hainunuliwi kwa sababu ilikuwa ni chafu. Tulikuwa tuna asali nyingi lakini ni chafu, kwa sababu tulikuwa tukishavuna tunaichanganya pamoja na majani na nyuki, tunaweka kwenye vibuyu, hakuna anayehitaji.
Serikali ina mpango wa kujenga kiwanda cha kuchakata mazao ya nyuki ili kwamba wanapovuna asali zao waweze kuprocess. Kwanza wanaweza kuuzia serikali, soko la kwanza, lakini pia kupata masoko mengine kwa kutumia asali iliyochakatwa.
Serikali iliweza kuwapa elimu ya ufugaji nyuki kisasa jamii za Wasandawe, Waburunge na Warangi, kwani kwa asili jamii hizi ni wafugaji nyuki na huishi kwa kutegemea matunda pori, nyama na asali kama chakula chao cha asili.
Mizinga yetu ilikuwa ni mizinga ya magogo ambayo ilikuwa inatuathiri kwa sababu unapokata gogo kwa ajili ya kutengeneza mizinga inaharibu mazingira.
Jinsi walivyokuwa wanatumia moto kufukuza nyuki, inafika wakati ule moto unawatoroka, unachoma misitu. Kwa kulikuwa na matukio mengi ya misitu kuungua. Kwa serikali ikaona kwamba njia mojawapo ni hawa wananchi wafundishwe sasa njia za kisasa za ufugaji nyuki, kwa sababu asali kwao ni chakula cha asili, lakini pia kwenye uwindaji wao wafundishwe pia njia nyingine za kuwinda wanyama kistaarabu na sio kuchoma moto.
Kwa kuwa serikali imekuja hapa kijijini na kutuelimisha na imeanza kuleta mizinga ya kisasa, tunanufaika na tunafahamu kwamba nini maana ya utunzaji wa mazingira.
Mizinga inatakiwa ichongwe kupitia mbao zinazotoka katika misitu ya kupanda. Serikali ilianzisha karakana ya kuchonga mizinga, na hii karakana imeendelea kuboreshwa mpaka sasa inaweza kuzalisha mizinga karibu 7,200 kwa mwaka.
Tunawashukuru serikali na taasisi zake imeweza kutupa misaada mbalimbali sisi Wasandawe, kwa sababu sisi ndio watu pori wenyewe. Misitu yote ni karibu tunaifahamu iko wapi na kuna nini ndani ya ile misitu. Serikali pamoja na taasisi zake wametuelimisha ubora wa utunzaji wa misitu yetu ili uweze kutunufaisha zaidi na zaidi.
Kwa hiyo uko utaratibu ambao mnaweza.
Kwa jinsi hiyo, serikali iendelea kuongeza hivi vituo vya kufundishia kutoka kimoja mpaka vituo 8, kuendelea kuwafuata hizi jamii mahali walipo ili kuendelea kuwafundisha zaidi.
Kituo cha ufugaji nyuki Nyandakame ni moja ya vituo vinne vya ufugaji nyuki vilivyoanzishwa na serikali kwa lengo la kutoa huduma za ugani na elimu ya mbinu bora za ufugaji nyuki kwa wananchi wanaopatikana katika maeneo ya Nyandakame.
Serikali imeleta elimu kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi, na baada ya matumizi bora ya ardhi tumeainisha maeneo tofauti tofauti, eneo la makazi, pili eneo la malisho, na tatu ni kama eneo la akiba.
Mimi naiomba basi serikali ya Tanzania ingewekeza sana kwa wafugaji wa nyuki.
Hii mizinga ni sio ya leo kabisa, ni ya miaka zamani kabisa, enzi za mababu na mababu, yaani zaidi ya miaka 100 iliyopita. Sasa babu yangu ndio aliyemuonyesha baba na baba ndio akanionyesha mimi.
Wananchi hawa walipenda shughuli ya ufugaji nyuki kwa sababu inaendana na tabia zao, na walipenda kwa sababu walikuwa wanapata chakula, mavuno yao ya asali yalikuwa yakiongezeka, lakini pia ile asali waliweza kuiuza wakapata kipato na zile pesa ziliwasaidia kufanya shughuli nyingine.
Baada ya matunda ya kutoka kwenye mizinga tunauza asali na hatimaye tunakuja kuchukua ile fedha tunaingiza kwenye mapato ya kijiji kwa ajili ya mapato ya wananchi. Pia vifaa vile ambavyo tunanunua ni kwa ajili ya matumizi. Kwa mfano, kuna vifaa vya stationery kwa ajili ya matumizi ya ofisi na shughuli nzima tu ya wananchi.
Sasa serikali ikaona kwamba kwa kuwa tayari jamii hii ina mwamko mkubwa, itenge maeneo mengine makubwa zaidi ambayo itayalinda kuendelea kuchochea wananchi wa kufuga nyuki.
Ilibidi sasa yale maeneo yarasimishwe rasmi, yatambulike kitaifa, kwa maana kwamba yawe hifadhi za nyuki, ambapo tumepata hifadhi za nyuki 4. Na hapa tulipo ni mojawapo ya hifadhi za nyuki 4 ambayo inaitwa Mialo, ambayo yenye ukubwa wa hekta 608. Hifadhi hii ina jumla ya mizinga 1000 ambayo tunajumuisha mizinga ya jamii na mizinga ya taasisi kwa ujumla.
Asali ni dawa na chakula kwetu. Kwa hiyo kuna faida nyingi za nyuki, uwepo wao katika maeneo yetu.
Kwa hiyo adoption rate ya wananchi kwenye ufugaji wa kisasa iliendelea kuongezeka, na kadri wananchi walivyokuwa wanaendelea kuongezeka katika ufugaji nyuki, ndivyo mazingira yao yalivyokuwa yanaboreka, kwa sababu incidents za moto zilipungua na misitu iliendelea kuwa mizuri, na wenyewe wanashuhudia kwamba hata vyanzo vya maji vile ambavyo vilikuwa vimekauka vilianza kurejea, na mvua zilikuwa zinanyesha vizuri, na mazao yao ya chakula pia walikuwa wanayapata kwa sababu mazingira yale yalikuwa mazuri.
Jamii ya Kisandawe ilikuwa ni jamii ndogo sana kwa kule nyuma, ilikuwa hatutambuliki, lakini kwa hivi sasa mpaka imefika hapa, na sisi tunaona fahari kwamba kabila dogo tunatambulika na tunathaminiwa.
Wananchi wakipewa elimu na wakipewa miundombinu sahihi, wanaweza wakaitikia na wenyewe wakawa wafugaji wazuri, kwa maana ya kuhifadhi mazingira, lakini kupata kipato kwa maendeleo ya maisha yao.
Umuhimu wa sekta hii kiuchumi na faida zilizopo katika uhifadhi ni pamoja na serikali kuweka mazingira wezeshi ya ufugaji wa nyuki hapa nchini. Mazingira hayo ni kuwepo kwa Sera ya Taifa ya Ufugaji Nyuki ya mwaka 1998, Sheria ya Ufugaji Nyuki namba 15 ya mwaka 2002, Kanuni za Ufugaji Nyuki za mwaka 2005, Mkakati wa utekelezaji wa Sera ya Taifa mwaka 2021 hadi mwaka 2031, Mwongozo wa uanzishwaji na usimamizi wa Manzuki wa mwaka 2021, Mwongozo wa elimu ya ugani na mafunzo ya ufugaji nyuki ya mwaka 2021. Wilaya ya Kondoa inatekeleza miradi ya kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula LDFS unaofadhiliwa na Mfuko wa Dunia wa Mazingira GEF na unasimamiwa na Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD. Pamoja na masuala mengine, mradi unalenga kuboresha usimamizi endelevu wa mifumo ekolojia inayochangia kutoa huduma muhimu za uzalishaji kwenye maeneo ya ardhi, maji, misitu na bioanuwai kwa madhumuni ya kuboresha uzalishaji. Mradi unatekelezwa na wilaya ya Kondoa, Nzega, Mkalama, Magu na Micheweni. Mradi utarejesha kilimo hifadhi na rafiki kwa mazingira, hifadhi ya ardhi iliyoharibika, hifadhi ya maji na usimamizi wa mifumo ya nyanda za malisho. Itasaidia kufanya matumizi bora ya ardhi katika vijiji vya miradi.
Kupitia miradi hii miwili tumejifunza kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuongoa ardhi kwa kutumia njia mbalimbali. Ya kwanza ya mechanical means, kutumia mashine kuziba makorongo. Ya pili, kuondoa mifugo kutoka katika eneo husika. La tatu, kuweka mipango bora ya matumizi ya ardhi. La nne, kuzuia wananchi hawa kuendelea kuharibu mazingira au misitu iliyokuwepo kwa kuwapa shughuli nyingine mbadala kama ya ufugaji nyuki. Lakini la tano, kuendelea kuhamasisha kupanda miti katika yale mazingira ambayo wanaweza wakapanda. Miradi hii haitakiwi kuwa ya muda mfupi. Mradi wa HADO umetupa uzoefu kwamba sio kazi nyepesi. Mradi huu umechukua miaka 22, ni kazi kubwa. Kwa ni vyema wadau wanaosaidia katika prosesi ya kuongoa ardhi kuwa na mipango ya muda mrefu, kwa sababu ni shughuli inayohitaji kuwepo katika eneo kwa kipindi kirefu. Tunawakaribisha na watu wengine kufika kuwekeza, kwa sababu tunaona ipo fursa kubwa ya uzalishaji wa mazao ya nyuki katika maeneo haya. Tanzania ni nchi nzuri, tuna mlima mrefu kuliko wote barani Afrika, mlima wa Kilimanjaro, na sasa hivi tuna mbuga kubwa kuliko zote hapa nchini ya Nyerere National Park, Serengeti National Park. Karibuni Tanzania, Tanzania unforgettable.